Wengi wanapotea, watu wengi wanaangamia kwa kutokujua. Just kwa kutokujua tu wanaangamia, wanapotea hao. Nilisema mchawi akitaka kumaliza mtu haraka hamtumiangi kidonda, hakutumii kidonda, atakuwa na kidonda kwa mguu. Ukisikia mtu mwenye ametumiwa kidonda ama ugonjwa, huyo ni amesukumiwa umaskini. Lakini mtu mwenye anataka kukumaliza ukuwe useless. Unaonanga mtu alikuwa mtu wa maana, alafu anaenda tu akiwa useless tu, alafu mwisho anakuwa tu mtu hata even bibi his own wife hawezi msikiliza akiongea kitu. Wanaroga akili. Wachawi wako na teknolojia ya kudeal na akili ya mtu. Wakisha deal na akili yako, you will always think uko sawa. Nilikuwa natembea siku moja huko kwetu, kuna hawa watu wanakatanga miwa, wanaitwa the cane cutters. Nikaambia mmoja habari yako, akaniambia mzuri. Nikamwambia hapana, habari yako si nzuri. Juu ukiangalia kuna inaitwa weighbridge. Ukiangalia kwa weighbridge, vijana wadogo mpaka wameacha class 7, wengine wameacha form 4, ati wanainua miwa wakiweka juu ya trailer, wanapewa 200 kwa siku na wanaacha mpaka kusoma. Na ukiangalia hata huyo kijana hawezi enda kanisani, hata ukimwambia kuja enda kanisani hata kuja. They don't even believe in church because mtu mwenye amemaliza maisha ya hao vijana amedeal na nini? Akili yao. Angalia hata hapa Nairobi utapata kuna mafundi wazuri, I'm telling you. Mimi nikifanya mijengo yangu, nikijenga zile nimejenga zote, nimekutana na mafundi mpaka unaangalia mtu anasimamisha nyumba mpaka unashangaa, including mwenye amejenga hii kanisa, fundi mwenye amejenga hii kanisa, ukienda umuombe sasa shilingi 10 hana. Hii unaona kanisa hii yote, na nilimpatia leba 1 million. Leba sio material, ndio hii, na hakumaliza. Fundi ako na knowledge yote, anaweza jenga venye anajenga hivi, lakini wanakuzungushanga tu, unashika pesa lakini haitawahi kusaidia. Washa deal na akili yako. Yaani mtu anaweza amsha gorofa chini na ifikishe juu, gorofa na isimame, lakini ukienda kwako mwambie hata nyumbani kwao hajajenga nyumba. And that person wachawi wanacheza naye mpaka anakaanga kwa sawa, anaonanga kwa sawa, hana shida. It's okay. Some of you, you are okay. You don't have a problem. Hata mtu akwambia, mwambie uko sawa. Si ni kweli? Huyo ni fundi anajua. Wewe ni fundi. Ni ukweli kabisa, si ndio? Mpaka amesema ni yeye hana, yani ako sawa, yeye hana shida. Lakini ukimwangalia spiritually, unaangalia there is an issue kwa somewhere. Wachawi ni werevu. Mchawi hakuna siku atakuja akoroge ujue ameniroga. Sasa si ukijua amekuroga, si utaishughulikia? Maandiko yanasema walipopanda ngano asubuhi wakaamuka wakapata nini? Magugu. Wakapanda ngano wakaenda kulala. Walipoamuka wakapata magugu. Maandiko yanasema wakauliza, tulipanda ngano, magugu imetoka wapi? Ati akasema adui alikuja saa ngapi? Usiku. Mtu mwenye anakumaliza hawezi kukuja. Sababu wale watu wanawaface wakiwatukana life life, sio wabaya vile mnafikiria. Ati mtu anakuambia nitakupiga, kuja tupigane, sio mbaya. Mtu mbaya ni mwenye atakuja acheke na wewe mchana na akuje usiku kama umelala. Some of you, wale watu wamewamaliza ni wale watu mmeweka kwa nyumba zenu. Some of you ni wale watu wanaomaliza ni wale watu ambao mko karibu na hao. I was talking to one of my pastors hapa, sitamsema jina. Nikamwambia mtu mwenye kwa nyumba yako mwambie atoka aende. Nikamwambia toa huyu mtu kwa nyumba yako aende. Sikutaka nimwambie ni nini kiko hapo. So sisemi uende ufukuze ndugu yako kwa nyumba, hapana. Nitakwambia dawa yake kwa sababu wengine sio wabaya. Sijasema kila mwenye unakaa na yeye ni mbaya. Nielewe vizuri kabisa. Wapo wengine ni very supportive, ni wazuri, but kuna wengine they will always come in your life with an intention. Watakuja na sababu muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor moja was a prophet, very sharp. Namjua. Very sharp prophet. Yaani anaweza kuita majina ya kwenu yote na aite mpaka ile mwiko mlipikia jani awaambie inakaa namna gani. Akafanya harusi siku moja akamaliza. Sasa wakienda honeymoon, yule msichana ameoa akamuuliza, are you sure wewe ni nabii?
Akamwambia, "Yes, I'm a prophet." Akamwambia, "No." Akamwambia, "I am a witch." Huyo mzee akamwambia, "Mimi ni mchawi and I've been dating with you all this time. You prophesied church na hauoni uchawi yangu. Mimi ni mchawi. Ile siku tulienda date tukakunywa soda, nilikuwekea kitu hapo ndani." So what I'm trying to say, kuna mpaka pastors wamerogwa, wamechuniwa akili. Pastors, I'm telling you, ukisikia jina pastor hatukui exempted from being human beings. I know men of God ambao wamerogwa, yaani akitoka kwa service ni mzuri, akiingia kwa ndoa yake zile vita ziko hapo. Ukiangalia ile life anapitia unasema, lakini when he comes before the camera mbele ya watu, ah, yeah, man of God, man of God, man of God, hallelujah. Lakini when he goes behind the camera, mambo witchcraft. So kuna mambo ambayo inawaumiza watu, na wachawi waliokuumiza wewe walijua tu watatwist tu akili yako peke yake, alafu utakuwa ukijua tu uko sawa, I'm okay, I'm okay. Wewe unatembea tu ukisema niko sawa. Leo nazungumzia uchawi na wachawi. 2 Corinthians chapter 2 verse 1. So if you want to understand this issue of witchcraft, ukitaka kuelewa hii mambo ya witchcraft vizuri, lazima uombe Mungu akupatie roho ya discernment. Unajua discernment? Discernment ni roho ya kujua it's not prophecy. You can have the prophetic, hiyo ni kitu ya kwanza. Unaweza kuwa na kipawa cha unabii na uishi na mchawi na usiwahi muona. Unaweza kuwa na the word of knowledge na uishi na mchawi, but discernment ndiye itakusaidia kujua watu wabaya na wazuri. Discernment. Can I pray for you? May God give you the spirit of discernment in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Tusomee sasa 2 Corinthians chapter 2 verse 11. Inasema nini?
2 Corinthians chapter 2 verse 11. In order that Satan might not outwit us, for we are not unaware of his schemes.
Shetani asije akatushinda kwa sababu hatujagundua mbinu zake. Let me read my version here. 2 Corinthians chapter 2 verse 11 inasema, lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Huyu anasema they are not ignorant. That means wanajua njia za shetani. So shetani anaweza take advantage juu yako wakati haujagundua njia na mbinu zake. Sasa leo nataka nikufundishe njia na mbinu za wachawi. Njia na mbinu za wachawi. Unaweza kuwa umesoma lakini spiritually ignorant, hauna hii information, utateseka. Ukiwauliza wale wanafanya kazi mostly kwa mjengo, utapata kuna watu wamesoma mpaka university wako hapo. So unaweza kuwa umesoma lakini usipogundua hii, wapo watu wanaishi maisha ambayo hawakustahili waishi, sababu tu ni moja, hawajagundua kitu nataka kuambia hii. Wapo watu wanateseka, wanapitia kila aina yao ya challenge ya maisha, sababu ni hawajagundua kile nataka nikufundishe. What is witchcraft? Nilifundisha on Tuesday, nitafunza tena. Kurogwa is to be taken unaware by surprise. Unapatwa unaware by surprise. Umeona mgeni anakutembelea mwenye haukuwa umepangia, anakupata, it is taking you unaware by surprise. Unaanza kupata kashida kenye haukuwa umejipanga kukaona, kaugonjwa kenye haukuwa umejipanga ukaona. It is a sign of witchcraft. It is a good definition. To charm a person using satanic powers, to witch, kuroga. To charm inamaanisha kuna watu ambao wamesomea hizi mimea na wanajua ni mimea gani inaweza kuwa na nguvu gani na mizizi gani, so wanaunganisha. Hiyo inaitwa to charm. Unaonanga ile wanaweka kwa milango za watu, unaambiwa wewe kwa mlango mtu aruke, hiyo ni charm. Unaona ile anaambiwa uweka kwa chakula akule, that is a charm. Sawa sawa, charm kauchawi ukiwekewa hiyo. So nazungumzia vile mtu anaweza kutucharm. Mwingine anaambiwa chukua nywele. Second Corinthians imesema ati shetani ana take advantage Kwa sababu hatujui. So only because you don't know, the devil anaweza kufanya uteseke. Nakwambia unaweza tembea ukitafuta suluhisho. Na suluhisho maybe kwa mikono yako hivi Moses. Lakini uhangaike ukizunguka kwa sababu haujui. Amen. Bwana asifiwe sana. Witchcraft, bewitchment pia inamaanisha to misguide or to mislead an individual by satanic powers. To misguide or to mislead. Yaani mtu atafanya tu vitu zake tu mpaka unashindwa, is misguided. Unaweza kuwa misguided by satanic powers, you will always marry the wrong person. You will always have very different things in your life. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kurogwa mtu ni kuua, kuharibu na kuiba. Mchawi anaroganga mtu na sababu ngapi? Tatu. Kuharibu, kuiba. Kwanza anaiba, anaharibu na anaua. Kama kuna uchawi ndani ya maisha yako, ujue final destination yake ni kukuua. Mchawi hakujange tu akuacha hapo hivyo. Ati Yesu alipovuka mtu akampata the legion aliyekuwa anakaa makaburini. Kisha mapepo yakamuuliza, Yesu wa Nazareti, uko na nini na sisi? Mbona umekuja kutuangamiza kabla wakati wetu? So mchawi akiingia kwa maisha yako anakuwa na target. Ana set target. Sasa wewe endelea kupombereza mchawi, usifikirie maisha utaishi tu ati haunanga kazi. Ako na target, kuna ikifika na kuua. Ikifika lazima akufanyie kitu. They have a target. So wewe unatembea tu hujui mchawi final target yake iko na nini. Haleluya. Ni nani anaweza rogwa? Number 1, familia inaweza rogwa. Wanaweza waroga familia, mkae tu, unapata familia yenu mko na kitu fulani kanafanana. Kwenu aidha ni walevi tu ama mnafanya tu kazi fulani. Nilihubiri kuhusu madhabahu nikasema unafaa kuwa careful, especially kama angalia babu yako na babu ya kuzaa babu yako alikuwa anafanya kazi gani, because alizoea kufanya kazi ngumu na akawazoesha nyinyi pia kufanya kazi. So wewe unajua tu maisha ndio uishi, lazima ufanye kazi ngumu. Unapata wewe, baba yako, ndugu zako na watoto wako, ukiona mumeanza kuelekea mahali fulani, unaona uliachia kusoma class 7 ama primary, baba yako ukiangalia pia ni hapa hapa aliachia. Watoto wako wamefika hapo, masomo inaenda kama inakataa. Hiyo ni familia imerogwa. That is a family that has been bewitched. Wasisome. So ukiwa mwerevu, amka chini, sema hata kama sikusoma, watoto wangu. Sio unanielewa? Now usiseme tu na mdomo. Look for a man of God. Tafuta man of God. Look, tafuta man of God mwenye anaelewa. Si kila pastor amebeba Biblia ni pastor anaelewa. Tafuta man of God mwenye ako na evidence kwa maisha yake. Angalia madhabahu ambayo yako na nguvu. Na ukiniuliza mimi nikurecommend, nitakurecommend hapa Dynamic, kuja nikuvunjie hiyo uchawi. That is number one. So utapata familia. Utapata maybe vijana wa hiyo boma ni walevi, wavuta sigara, ni kitu. Yaani utapata kuna kakitu, hebu chunguza kwenu uone kuna kakitu fulani ka kwenu ambako mna fulani na fulani na fulani wanafanya na kanawasumbua watu wengine vifo. Unapata wameanza kufa tu wakifuatana. That is bewitchment. Inaweza kuwa ni uchawi. So usipokuwa mwerevu uruke, itakukula. A family can bewitched. Mama, familia, bibi anaweza rogwa. Hiyo ni familia. Mmekaa tu vizuri na bibi yako na anaamka sema naenda. Wameshamfanyia kitu, washamkulisha bana. Wameshamnyunyishia dawa. Mzee anaamka tu anaenda. Mzee tu anaamka anasema napanga virago vyangu mimi naenda, tunaachana. Na anafunga virago anaenda. Bewitchment. Number 2, ni nani anaweza rogwa? Nimesema number 1 familia, number 2 community. Community inamaanisha area. Kuna area zingine watoto wakifika class 7 lazima washike mimba. Kwa hiyo tu area, upende usipende. I was surprised, kulikuwa na wakati mtu mmoja akakuja kwa area kwetu, I think alikuwa ni Mudi Aori wakati huo. Akasema mnitafutie tu mtoto ambaye amepata C+ nimsaidie. Walitembea area mzima, hakuna C+. Walitembea area mzima, hakuna C+.
Na C plus mwenye walipata mmoja amelewa, ni gaidi, ni jambazi, na akawaambia siendi. Alafu unaniambia uchawi, ati wewe unacheza na uchawi. Let me tell you, uchawi si ukuta ati utasikia mtu akikupush hivi. Uchawi inakukula anawea. Nasema sasa wewe angalia unakula kama uchawi. Na ni werevu wachawi. Akiona unaenda kugundua anakufungulia kakasi kidogo. Ka 7,000 ama elfu sema ni kuna relax. Unakaa miaka 10 na kazi ya 7,000 haikusaidii. Alafu ukienda kusema na kweli kazi inasaidia nini? Anakufinya. Anakutesa miaka 15, ukienda kugundua kidogo anakutumia ka pesa kidogo, unaangukia kadiri ka 50,000. Unasema maisha iko sawa. Shetani anachezanga na wewe tu. Anacheza na wewe tu. Ukienda kugundua anakupea ka opportunity kadogo tu. Na si ati kenye utanyang'anywa kesho. Unaishi na hopes ndani ya maisha yako. A nation, inji. Inji inaweza rogwa, inji inaweza rogwa, inji. Inji tu yote mzima ya Kenya inaweza fanyiwa uchawi. That is why kulikuwa na mtu anaitwa Balak na Balaam. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanakuja akamwambia nenda unirogee hawa watu wa walaani. Akienda kwa barabara, uzuri hiyo ni taifa imelindwa na Mungu. Malaika farasi kala chini. Haiendi, akaitandika akamwambia si uone mbele. Ni nini malaika kwa mbele? Kamwambia hao niliowabariki hauwezi walaani. Lakini kama Mungu hangesimama katikati, inji yote ingerogwa. So inamaanisha inji inaweza. Mimi nakataa uchawi ambayo mwenye aliroga Kenya, yani mimi haitanikula na haitanisumbua mimi. Sijui kama kuna mtu anasema pia anakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ati wa Kenya wanajulikana kwa kitu fulani. Nini inaweza rogwa tena? A city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote, angalia watu wana behave namna gani. Kila town iko na tabia yake. Ukienda imerogwa akili yake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected kivipi? Watu wa hii town wanaishi aje? Kisha ukue tofauti. Nini inaweza rogwa tena? A city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote, angalia watu wana behave namna gani. Kila town iko na tabia yake. Ukienda Githurai utapata Githurai 45 mostly ni wizi, ukahaba. Enda uone. So utapata kila nchi, kila town, hata Kitengela hapa utapata iko na mambo yake. Na mnaijua? Si mnajua? Every town ukienda imerogwa akili yake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected kivipi? Watu wa hii town wanaishi aje? Kisha ukue tofauti. Nini inaweza rogwa tena? A city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote, angalia watu wana behave namna gani. Kila town iko na tabia yake. Ukienda Githurai utapata Githurai 45 mostly ni wizi, ukahaba. Enda uone. So utapata kila nchi, kila town, hata Kitengela hapa utapata iko na mambo yake. Na mnaijua? Si mnajua? Every town ukienda imerogwa akili yake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected kivipi? Watu wa hii town wanaishi aje? Kisha ukue tofauti. Nini inaweza rogwa tena? A city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So ukiingia town ama enda uone. So utapata kila nchi, kila town, hata Kitengela hapa utapata iko na mambo yake. Na mnaijua? Si mnajua? Every town ukienda imerogwa akili yake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected kivipi? Watu wa hii town wanaishi aje? Kisha ukue tofauti. Nini inaweza rogwa tena? A city town kama Kitengela inaweza rogwa.
Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote, angalia watu wana behave namna gani. Kila town iko na tabia yake. Ukienda Githurai utapata Githurai 45 mostly ni wizi, ukahaba. Enda uone. So utapata kila nchi, kila town, hata Kitengela hapa yake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected kivipi, watu wa hii town wanaishi aje, kisha ukue tofauti. Nini inaweza rogwa tena? A city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote, angalia watu wana behave namna gani. Kila town iko na tabia yake. Ukienda Githurai utapata Githurai 45 mostly ni wizi, ukahaba. Enda uone. So utapata kila nchi, kila town, hata Kitengela hapa utapata iko na, mnajua every town ukienda imerogwa kivyake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected kivipi, watu. A city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote, angalia watu wana behave namna gani. Kila town iko na tabia yake. Ukienda Githurai utapata Githurai 45 mostly ni wizi, ukahaba. Enda uone. So utapata kila nchi, kila town, hata Kitengela hapa utapata iko na mambo yake, na mnaijua, si mnajua? Every town ukienda imerogwa kivyake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected kivipi, watu wa hii town wanaishi aje, kisha ukue tofauti. Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote, angalia watu wana ukahaba. Utapata kila nchi, kila town, hata Kitengela hapa utapata iko na mambo yake, na mnaijua, si mnajua? Every town ukienda imerogwa kivyake. So wanaishi aje? Tofauti. Nini inaweza rogwa tena? A city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote, angalia watu wana behave namna gani. Kila town iko na tabia yake. Ukienda Githurai utapata Githurai 45 mostly ni wizi, ukahaba. Enda uone. So utapata kila nchi, kila town, hata Kitengela hapa utapata iko na mambo yake, na mnaijua, si mnajua? Every town ukienda imerogwa kivyake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected kivipi, watu wa hii town wanaishi. Nini inaweza rogwa tena? A city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote, angalia watu wana behave namna gani. Kila town iko na tabia yake. Ukienda Githurai utapata Githurai 45 mostly ni wizi, ukahaba. Enda uone. Unajua? Every town ukienda imerogwa kivyake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected kivipi, watu wa hii town wanaishi aje, kisha ukue tofauti. Nini inaweza rogwa tena? A city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote, angalia watu wana behave namna gani. Kila town iko na tabia yake. Ukienda Githurai utapata Githurai 45 mostly ni wizi, ukahaba. Enda uone. Every town ukienda imerogwa kivyake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected. Nini inaweza rogwa tena? A city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote na gani, kila town iko na tabia yake. Ukienda Githurai utapata Githurai 45 mostly ni wizi, Ukahaba. Enda uone. So utapata kila nchi, kila town, hata Kitengela hapa utapata iko na mambo yake. Na mnaijua? Si mnajua? Every kisha ukue tofauti. Nini inaweza rogwa tena? A city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So enda uone. So utapata kila nchi, kila town, hata Kitengela hapa utapata iko na mambo yake. Na mnaijua? Si mnajua? Every town ukienda imerogwa kivyake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected kivipi? Watu wa hii town wanaishi aje? Kisha town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote, angalia watu wana behave namna gani. Kila town iko na tabia yake. Ukienda Githurai utapata Githurai 45 mostly ni wizi, ukahaba. Enda uone. So utapata kila nchi, kila town, hata Kitengela hapa utapata iko na mambo yake. Na mnaijua? Si mnajua? Every town ukienda imerogwa kivyake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected kivipi? Watu wa hii town wanaishi aje? Kisha ukue tofauti. Rogwa tena a city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. Enda uone. So utapata kila nchi, kila town, hata Kitengela hapa utapata iko na mambo yake. Na mnaijua? Si mnajua? Every town ukienda imerogwa kivyake. So ukiingia angalia hii town nimeingia inakuwa affected kivipi? Hii town wanaishi aje? Kisha ukue tofauti. Nini inaweza rogwa tena? A city town kama Kitengela inaweza rogwa. Kitengela hii. So ukiingia town ama city yoyote, angalia watu wana behave namna gani. Kila town iko na tabia yake. Ukienda Githurai utapata Githurai 45 mostly ni wizi, ukahaba.